Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa huduma ya maji vijijini umefikia wastani wa asilimia 79.6 mwezi Desemba 2023 kutoka wastani wa asilimia 77 mwezi Desemba 2022. Ongezeko hilo limetokana na kutekelezwa kwa miradi ya maji 632 yenye vituo 7956 vya kuchotea maji vyenye uwezo wa kuhudumia wananchi milioni 4,740,959. Hali hiyo inafanya jumla ya wananchi wanaopata huduma ya maji kufikia milioni 34,950,368 kati ya wananchi milioni 39,232,999 wanaoishi maeneo ya vijijini. Dhamira ya serikali ni kuona zaidi ya asilimia 85 ya wananchi wa vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, nataka niwahakikishie waheshimiwa ndugu zangu, waheshimiwa wabunge wa majimbo ya vijijini kama Pangani, tunakoelekea tunahama kutoka kwenye vituo vya kuchotea maji na kuelekea kwenye kuunganisha maji katika kaya na majumbani. Kwa kuwa vijijini kuna nyumba nzuri zinazohitaji huduma hiyo, wananchi wa vijijini nisikieni, endeleeni kujenga nyumba nzuri, maji ya kuweka ndani yanakuja.